Please, me I beg people, any person that unajua hana agency is a broker. Ama any person that unajua, na broker si wabaya, kuna wale wazuri sana, kuna wale wapoa sana. Please fuatilia na kuuliza mwenye unaniconnect na yeye, juu unajua unaniconnect, kampuni inaitwa nini. Fanya nini yako vizuri, ujue hiyo kampuni na ufuatilie the salary, because muna siwezi peleka msichana because of 30,000 nifunge kampuni nimelipia 500 ama 1 million. I can't do that. That's the problem ya tuko nayo na wasichana. But kudanganywa kote unaenda hii kazi sana sana inatokana na the person who is between us and the client. Don't pay me anything until you get your visa, until you see your contract is okay. Don't even coin, but kuja kwa office we do agreement. Mimi Willy,
Yani mtu akipata visa hivi sasa akulipe.
Unilipe, because now I'll need to book your ticket, even I'll need to pay Mwarabu kule ama the office ama HR, because hizi kazi tunanunua. Don't give even coin, come to my office, agreement. Na kitu ingine tunachukuanga passport yako, hiyo ndio guarantee yetu. Tafadhali wacha watu angalie registered agency. Hiyo ndio kitu ya maana. From there register, na usitoe pesa kama hujajua kama ni registered. Na that why I said I always deal with it. Better ni deal na company moja, but I don't need your deposit. Mi sitaki kuuza pesa ya mtu kama vitu zijatoka. Because hapo ndio naye setani anaanza nanga na wewe. Hivyo nimepeleka msichana pale apate shida. My company is registered. My office is registered, and there is another office in Saudi Arabia, it is registered. There is another office in Qatar, is registered. If ule msichana amenipigia hata saa 8 za usiku, I have to communicate with the office haraka haraka, my girl have a problem, na niende kwa system haraka haraka nione alienda na ofisi gani. I'll contact the office na niwaambie msichana wangu ni mgonjwa na the sponsor is not taking care, ampeleke hospitali. Wao watatake step ya kupigia sponsor. Na nikiona sponsor kama anakataa, mimi I always tell, I'm sorry to say so, I always tell my girls, na wanajua wale wataniona wale nimepeleka, hata kosa mtu mmoja. Nawaambianga kataa kazi, kaa kwa room yako na ufunge. Jifungie kwa room yako. The office will call me, your girl have refused to work. Niwaambie arudi kwa ofisi kwanza, msolve the problem. Zuzi nimepeleka msichana.
Airĩtu.
Nimepeleka.
Haha mũtigũgĩkena mũno tondũ ũyũ nĩ aramũtetera mũno.
I swear utaona watu wata comment.
Njĩtagwo Watoro wa Njĩmũ na gũkũ nĩ Skyline Optician. Gũkũ tũmũrigitaga maitho, mathĩna mothe ma maitho. Angĩkorwo nduonaga kũraihu, nduonaga hakuhĩ, ndũhotaga gũthoma, kũrĩo nĩ mũtwe, gwĩthũa maitho kana thĩna o wothe wa maitho, tũcerere thĩinĩ wa Skyline Optician. Twĩ gũkũ Kasarani, Mwiki, opposite Rugai Supermarket, na Kahawa West, opposite Gikomba Mini Market, Peters Building, second floor. Namba citũ cia thimũ nĩ 0719 888 250 kana 0741 690 023. Angĩkorwo wĩna thĩna o wothe wa maitho, tũcerere gũkũ. Angĩkorwo wĩna thĩna wa gũthoma, nĩ ũremagwo nĩ gũthoma, nĩ ũremagwo nĩ kuona kũraihu, kana thĩna o ũngĩ wothe wa maitho, tũcerere thĩinĩ wa Skyline Optician, nĩ tũgũgũthondeka na bei njega na tũkũhe macicio mathaka. Karibuni sana Skyline Optician, we care for your sight. Asanteni sana.
Bas, ũrĩ mwega we mwĩroreri wa Muna Njomo Official YouTube channel. Karibuni sana. By the way, we are now in the third month. Rĩu twĩ thĩinĩ wa twĩ mweri-inĩ wa March. Mũgaa, Njerũri nĩyo mũgaa wa kerĩ. Wa gatatũ ndiraririkana wĩtagwo atĩa. No nĩ njũĩ gatumo nĩko December if I'm not wrong. Rĩu twĩ mweri wa gatatũ. So far so good, mwaka ũyũ nĩ mwega mũno, Ngai nĩ atũtwarithĩtie wega mũno. Team Muna Njomo, team Ngoro ya Tha, nyinyi wote mũrĩ andũ a bata by the way, na mũndũ wa magegania mũno. Leo nayo itakuwa kali sana. By the way, ndĩna mũgeni ndehete na mũgeni ũyũ ndĩmwĩrire arie ciothe tũteithie rũrĩrĩ, aongee yote tũteithie rũrĩrĩ. Niĩ nĩ njiguaga ruo mũno hĩndĩ ĩrĩa nguona mũndũ agĩkonwo mbeca ciake marathũkũmĩte, ũkona mũndũ endia ng'ombe 70,000, 80,000, akanengera mũndũ ehokete, mbeca icio igacoka ikorĩra. Nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa nguona mũndũ acokanĩrĩria ngiri ciake 200 Ciathiĩ na mũndũrũme ũngĩ o take, ciathiĩ na mũtumia kana mũhiki o wothe, mbeca ũrathũkũmĩte. Mũciari akeoha, akeima maũndũ maingĩ mũno, akendia kamũgũnda, akendia mbũri nĩgetha mwana wake athiĩ wĩra mabũrũri-inĩ maya ma na nja. Andũ aitũ, ũgathiĩ ũkanengera agent mbeca akarĩa. Leo tutaongea yote tondũ niĩ ndĩ mũta Muna Njomo no gĩa nĩ ngatetagĩra andũ. Ingĩona chance ya gũteithia mũndũ ũmwe tu wotere waingĩra gĩterenge-inĩ kĩu ndũkũingĩra. Ingĩona gũteithia we warĩirwo mbeca rĩu harĩa ũkũhonokera ngakwĩra. Otherwise ndĩna my good friend etagwo Willy, twĩnake haha ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩteretanga. Na by the way, video ĩno tondũ wamĩona, share, share, share to a friend, share to a friend. Angĩkorwo kũrĩ mũrata waku arĩa akonwo mbeca, share this video. Na ũmũthĩ by the way nĩ ngwatwaria maũndũ maingĩ mũno. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ oime? My good friend, how are you, sir?
I'm fine, I'm fine. I'm fine. How are you?
Ndingĩambire gũkĩaria maũndũ maingĩ. Nĩ mũtwe wakwa rĩu ndĩreciria maũndũ maingĩ marĩa njĩragwo na marĩa nyonaga na marĩa nyonaga. Rĩu ndakiuga rĩu ũgĩũke tũgĩteretange tũteithie rũrĩrĩ. Karibu sana.
Asante sana. Lakini nitaomba nitaongea Kiswahili na Kikuyu mahali nitaweza.
Ciothe tutaongea zote.
Sawa, eh.
By the way, nĩgetha tũhote gũteithia andũ othe. Yes, wenye wanaelewa Kikuyu, wengine wenye wanashika Kiswahili vizuri, wenye yani hawaelewi Kikuyu. Tuhote kũringa guothe.
Yeah.
Yes.
So mimi naitwa Wilfred.
Wilfred Mwenda.
Mwenda. Mutugi.
Ai, waziata.
Meru, hiyo ni Meru.
Oh, Mwenda ni Oh, si Mkamba.
Yes, Mwenda ni Meru. Mi si Mwendwa.
Meru kuhana atia?
Meru ni kwega muno. Nimetoka kule Tharaka Nithi. Kwa Muthomi Njuki.
Oh, Kule kwa fire si fire.
Sawa, fire si fire. Na the MP Kareke Mbiuki. Yeah, pale Tharaka Nithi, Chogoria, hiyo area sasa. Hapo ndio nimetoka.
Huko ni Meru.
Huko ni Meru sasa.
Huko Meru ndio kulikuwa kwa ile governor Murihagorania.
Hiyo kuna Meru Town. Yule sasa wa Kawira Mwangaza.
Kawira Mwangaza ni?
Huyo ni wa Meru. Sasa sisi tuko Tharaka Nithi. Kuna Meru County na Tharaka Nithi.
Kuna Tharaka Nithi County.
Yeah.
Na kuna Meru County. Ah, I get it.
Sasa mimi ni wa Tharaka Nithi kwa Muthomi Njuki.
Governor wa huko ni nani? By the way, Oh.
Muthomi Njuki.
Woman rep.
Woman rep. Takumbuka kweli. Mimi si mwanasiasa. Sasa najua gavana na MP. Juu leo aliingia wakati tulikuwa shule.
Senator wa Tharaka Nithi ni nani?
Senator anaitwa nani sasa? Nitajua kweli.
Guy.
Mimi sifuatiliagi hizo video. Nilijua Kareke juu tukiingia shule alisema atakuwa anatulipia fee. Nikamjua sasa. From by the way, Kareke amekuwa MP nikiingia high school 2 8. Still now is MP. Hajaitoka.
Hai.
Yeah.
Nani huyo?
Kareke Mbiuki. MP wa Mara Tharaka Mara district, yeah, I think. I think kitu kama hiyo. He's MP 28.
Since 28. Hajaitoka?
Hajaitoka MP.
Na hata saa hizi bado anasema one term au anasema two term yake.
Lakini sasa nasikia ni kama anataka kuchukua governor.
I wish him the best. He, ni ndiye ndaigua maũndũ ta macio ũguo. But mimi nakuelewa tu, kuna by the nyinyi watu kama nyinyi mko wengi sana. Andũ arĩa muta thaa ici no ũkore mũndũ e kaunti-inĩ yao ndoĩ nĩoĩ governor na ndarĩ sure no hamũri senator ndoĩ, woman rep ndoĩ woman rep wa Tharaka Nithi.
Ndiyo ĩtagwo atĩ ni sijui, lakini sijui, ai, sijui Muindu, I don't know. Mimi niulize watu watatu. Niulize MP.
MP ni nani?
MC MP ni Kareke Mbiuki. MCA niulize Kakuota, Tunamuitanga hivyo.
Kakuota.
Then sasa the governor Muthomi Njuki. So tumalizie hapo. Juu mimi wakati nitoka Meru 2013. Nile naendanga siku moja narudi.
Oh, so what au juangi story, so what vote Uvotagira na guku?
Story yupo. Sometimes huku, most of the time. But sasa ile ingine nienda kupelekea MCA. But akatuangusha tu.
Andũ arĩa moimire kwanyu gĩcagi, by the way, na mũticokaga gĩcagi-inĩ. My cameraman nĩ aranjĩrire, by the way, cameraman, njĩra hau, twĩre hau kiu ũranyoni ndiũ ndirona. Susan Ngugi nĩwe woman rep.
Susan Ngugi.
Nyĩrĩ wa mũigua.
Wa Tharaka Nithi. Niĩ ndiũĩ.
Mi si mwanasiasa. I know nothing about siasa. But najua tuko na senator sijui, but najua tuko na deputy president.
Senator.
Fire si fire. Hapo tutajua.
By the way, but niĩ ndĩrakũ understand towe tu. Andũ rĩmwe ta inyuĩ rĩ, mwĩrĩ nyambe njuge kaũndũ kamwe, andũ rĩmwe andũ ta inyuĩ, those busy men, wĩna gũkũ, wĩna gũkũ, nĩ umĩra bũrũri-inĩ, nĩ ũrahang'ĩra andũ na gũkũ. Rĩu rĩngĩ wathiĩ kwanyu ũgathiĩ gũkũ ũgacoka, kana rĩngĩ wathiĩ ka holiday rĩmwe weekend mathĩ ndoka gũkũgeithia. Rĩu na kuelewa tu.
That's the point now.
Rĩu Nĩ ta andũ ta inyuĩ mũrĩ aingĩ mũno, by the way. Watu kama nyinyi mko wengi sana. Rĩu nani gũkorwo ndĩ mtandao-inĩ mũno na gũkorwo ndĩ media-inĩ mũno, ndĩmamenyaga ũguo ũguo, no na ndiũĩ rĩu a mwena ũcio rĩngĩ ndimoĩ mũno. A mwena ũcio. Bas tutawajua tu pole pole tu.
Ndio hiyo sasa.
So na tunakuelewa.
Asante sana.
Ũguo Meru Tharaka Nithi gwĩ sawa?
Tharaka Nithi gwĩ sawa. Unajua hata ile Tharaka Nithi bridge sasa tunajengewa. Yeah. Sasa umetembea Meru?
Meru Sijawahi.
Umesikia Nithi? Bala most of the accident zina
Nasikianga tu.
It is
I think mi sijaifika Meru.
Ni mlima kubwa sana iko.
Nimefika tu Kirinyaga na Embu.
Kirinyaga na Embu.
Embu.
Sasa from hapo uko na distance. Upite Chuka. Runyenjes.
Bas ĩyo yumo just by the way. Ũkũmenya ngora ground ĩhana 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 ĩhana. But karibu sana.
Asante sana.
Nĩ ngwenda wambe tugeithie mwĩroreri wega mũno. Twambe tũkũmenye nĩkĩ ũndiraga nakĩo mũno. Tũtarari maũndũ marĩa ndĩrenda kwamba kwaria tondũ nĩ ngwenda ũteithie mwĩroreri mũno na ũteithie rũrĩrĩ mũno tondũ andũ aya nĩ makonirwo mũno. Na niĩ njiguaga ruo ta rĩu he andũ mamandũmagĩra message muna niĩ ndĩrakonirwo muna manjiguaga ruo. Mbeca cia mũciari mama wathũkũma 200,000, mũtumia wĩ harĩa Embu, mũtumia wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, mũtumia wĩ kũrĩa Laikipia, mũtumia wĩ kũrĩa Kĩnangobu, wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, Kangema, agathi makenditaga o mbema aiguĩte kwĩna agent ũratwarana Ngai akaneana tũbeca tũgathiĩ ũguo. Ngai niĩ njiguaga ruo atĩ mama kwĩ mũndũ ya wabici nĩ aikarĩte ũguo akarĩa mbeca ta icio.
Nĩ ũru mũno.
Icio nĩ tũkwaria. Twambe tũkũmenye wega. Yes.
Rĩu niĩ njĩtagwo Wilfred Mwenda Mutugi. Kuma Meru. Tharaka Nithi County. I think Mara District. Place inaitwa Mwembe. Nimelelewa pale na nimesomea pale. Na shule nimaliza form 4 nimemaliza 2012. Nao nikatokea mtaa sasa 2013. Nikakuja town. So wakati nilikuja town maisha haikuwa rahisi. Because pale nilianza vibarua za kawaida mpaka nikakuwa kinyozi. Nimenyoa watu sana pale. Nilikuwa napenda sana kufanya course ya operator. Hizi ma machine operator, ma excavator, you know those courses. So nikiwa pale niliweza kusave save tu pesa kidogo nifanye ile course. Na nikamaliza, nikafanya the same course 2016 na driving 2016. Nilikuwa Kilimambogo, ndio ilikuwa imefunguliwa Kilimambogo Building and Construction. So kumaliza hiyo course nikakaa like some months na nikapewa na kazi na company inaitwa Ganatra. Iko Baba Ndogo, inauzanga machines zinaitangwa JCB. Pale walinipea kazi ya marketing. So hawakunipea kazi ya kuoperate ama kufanya anything. But still now walikuwa wamefungua shule ya kutrain watu. So nikiwa pale walikuja kurealize kumbe nimefanya ile course. So nilikuwa nafanya kazi mara mbili. I was just marketing and still na train. Na tuseme God is good. Nikiwa pale kuna nilipigiwa simu with one of the mama mmoja akaniambia kuna kijana yake anataka train from Nakuru. Na nikamuelezea kwamba shule ni mzuri, kuja ufanye nini? Utrain pale. Kwa roho mzuri nilitrain yule kijana mzuri sana. But now 2016, that 2017 nikapata passport. There is one of my cousin is somewhere alikuwa na pesa. Nikamwambia nataka passport, nimepata kazi Israel.
Aya. Nĩ ũgũthiĩ Israel.
Na tukaenda tukasign. In fact the leaders nipata kwa ofisi ni wa kwetu Meru. Na tukasign ofisi hapa kunaitangwa aje? Hapa tu town. Tukasign mabarua tunaenda Israel. So unaona nishamaliza operator sasa, niko na hiyo sasa najua kidogo. Attachment nilifanyia Kiambu County. Mabarabara tumelima huku sana. Tukaambiwa tutoe kila mtu 30,000 deposit. Na tukatoa. So mi nikarudi pale na ngojea kwenda Israel. Na pesa ikuwa mingi, tulikuwa tunaishiwa commission ya 120.
Tukakaa tukakaa, so kuenda kwa ofisi tulikuta ilifungwa kitambo. 30,000 zimeenda, ofisi ilifungwa. Afya Center, Afya Center, another house is there. Tulipanda tukaambiwa ya hiyo ofisi watu walienda na wengine ndio wako. We tried, tulipatana watu kama 30.
Unachanganya pia na Kitharaka.
Na Kitharaka.
Kimeru.
Twari antu 30.
Twarie riu kiu wega.
Twari antu 30. Twekalale riu tuona riu kuma au nĩ tukwetha DCI.
Nigetha mukinyire mbeca icio.
Ini kwenda DCI Kamukunji, wakatutuma tena sijui Westland. Tukaambiwa watu walihamia Westland. DCI hawakutusaidia juu watuambia kila mtu atoe ngiri kama tano tano, tuko 30. So unaona umeongezea imekuwa 35. Juu pia DCI zingine 5 zimeenda na hakuna kitu tumefanya. Okay, nilifika mahali ndauga riu kuma au, wacha sitaki hiyo mambo.
Wekelea tu.
Sitaki hiyo maneno.
Nyo ndi sawa.
So mi nikarudi kwa kazi yangu. Hiyo ni 2016. Ujue sasa nanyoa, eh? Naguza watu vichwa mzuri. Nikarudi kwa kazi yangu. So ndio ni baadaye nikapata hiyo kazi ya Kanatra na nikasahau na ile maneno juu hiyo pesa utapata. Una uwezo kabisa. So wakati niteni hiyo mtu, ule mama alikuja akaniambia, "Willy, umefanya kazi mzuri sana. Na nimekuja, kuna agent rafiki yangu anataka watu wa kwenda Qatar." Akaniuliza, "Uko na passport?" Nikamwambia niko na passport.
Yes, iko ready.
Iko ready. Akaniambia sasa interview, kuna interview. Na kesho mkuje Nairobi niupeleke kwa agent na kijana yangu. Tukaenda tukaona agent na ilikuwa sawa. Pia walikuwa wanalipisha commission ya 120, but mimi sina kitu, hata shilingi sina. Sasa nikamuuliza nitaenda aje? Waarabu wakatoka Qatar wakakuja Kenya na tukafanya, kwanza ni mimi nilifanya, ni mimi niliita watu nika market hiyo kazi na wakapata maoperator because tulisoma tukiwa watu wengi, na I think nilichukuliwa nikiwa the first person because I was doing well. Na wakati visa zilianza kuprocessiwa nikakuwa mimi sina pesa. Ule mama akaniambia, "Usijali, mimi nitakulipia. Na abarikiwe sana mahali yako Nakuru. Nitakulipia."
Yes.
Tulimaliza, tukapata visa zetu na tukaenda Qatar. So unajua tumetoa 120. Tuliingia kazi pale, kulikuwa kuzuri, but expectation zilikuwa jua ni mingi. So pale unajua jua inafika mpaka 50, 48. So ikakuwa mimi nafanya kazi usiku. Nilifanya kazi mzuri sana, wakanipenda sana. But now ikakuwa nafikiria sana. Ikakuwa wakati mnafanya ile kazi na ile salary mnalipwa, these people wataki muende mkafanye driving ya huko. So mnafanyia mahali ni kama kwa msitu. Juu unajua lazima driving kule uweze operate machine. Then the more kama kuna driver, kuna ile salary unastahili ulipwe. Kama ni helper, sasa mimi nilienda kama helper. Mtu wa mkono, lakini na operate machine, but nalipwa kazi ya helper. Nikiwa pale nikafanya kazi like one month. Tukafanya, tukafanya, tukafanya. Nikapiga hesabu. Because I've been in Kenya, na nimefanya operator hapa Kenya, nikiangalia salary hiyo ya hapa, nikaona better Kenya. Because you know Kenya is a free country.
Yes.
Better Kenya. No, kuna time tulileta vurugu, hatukuwa tumepewa my nini, my uniform, viatu nini, hiyo safety hatukuwa tumepewa, tukaleta vurugu. Wakati tulienda kwa ofisi tuliambiwa, sasa ile kitu sasa ilinichanua, and I thank God, labda ndio nilikuwa naenda tu kuangalia nirudi. Ndio sasa niliambia, walisema, "Unajua nyinyi, tumewabukia visa, tumewapea visa free, na sasa mmekuja huku mtaki kazi, the only thing is ticket mmebook, hakuna pesa ingine." So kuelewa hiyo nikapiga hesabu. Kwani mi siwezi, tumeenda kama 50, tumetoa 120. Tuseme hata alibook ticket ya 40. Alibakisha pesa ngapi? It's a lot of money. Kupiga hesabu nikajua, pia mimi simepita huku. Najua the challenges ziko huku. Pia mimi naweza rudi Kenya na nifanye hii kazi. Then mimi nilikataa kazi.
Wĩ kũu ũkĩreka wĩra biũ.
Ĩni, nikani kulala tu. Wanakuja, si wanauliza, "Today duty?" Naambia, "No duty."
No, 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 no.
No duty today. Ananiambia, "No duty, no furusi." Furusi ni pesa. Hakuna mshahara. Nikajua ni sawa. Nikakaa, unajua wale watu ni maelithagia mundu muno. Rwamea riu ukikataa kazi, huwezi kutikia kia.
Juu umekataa kazi, so you are in accommodation, wamelipa accommodation, so huwezi kutikia care. Lakini ukiwa kazi they treat you good. Tulifika mahali wakatuambia tubook ticket turudi. Tulirudi na ule kijana sasa, the first when tulichukuliwa, then we back to Kenya. So maisha, unajua hapa nilikuwa nimeuza tu vitu tuote juu nimeenda majuu.
Ĩma. Oi. No athiĩ majuu.
Na ujue sasa sina pesa. Najua ile nilikuwa nimepewa niende kule. Kazi nilifuta. Eh? So ule nilikuwa nimeuzia kwa amelipa deni yote, kulikuwa na kitanda ka stove. So akuwa amelipa deni yote. So nikamwambia mimi narudi, niko na ngiri 10. So nilibidi Mangu, unaona Mangu High School?
Ĩ Mangu.
Opposite ukienda kuna tunyumba tunakuanga pale mwisho mahali wa China wako. Nienda nikakomboa kanyumba hapo ka 3000, 2000, 2500 ka single. Nikamwambia nilikuwa nimekuzia kitanda yangu lete.
Ĩ. Ndekethia thirĩ rehe indo.
Lete.
Rehe mũrigo.
Kamattress kalikuwa bado. Si mimi nikaendelea na maisha. So I back kunyoa. No ni ndeciragia muno ndingĩka atĩa. That time nikiwa hapo nikinyuanyua, nikaitiwa kazi ingine huko Kamwangi. Kamwangi unajua ni kwa milima. Na mchina nikafanya interview Kiambu na nikapita. Najua shetani ni mbaya, kama ni mweru muno. Mimi nikapewa machine ndio hii. Napandisha machine, so hii side ni mporomoko, hii ingine, so gari iko hapa, so naipandisha. Vile nimefika katikati nikaanguka nayo. Nikalol, sikuguzwa mahali. So even the wonder because wali vumbi ilikuja wakanitafuta wanioni, mimi nishatoroka. So I nikaona like maisha inakuwa ngumu, but I can work. Ndio nilifikiria let me take my phone niingie Facebook, niingie ni Google how I can get a job in Qatar, in Dubai, in Berlin, in Kuwait, everywhere. Lakini wakati nilikuja after kukaa, nilienda kwa agency ingine. Nikamuuliza mko na kazi gani? Nimekuwa Qatar but I want to back. Akaniambia kuna hii kazi, but hii kazi iko, if you get people I'll give you commission. Na nikaona ni kazi mzuri. Na sababu nishaingia kwa mitandao na nishajuana watu wale tulienda nao na you know when you are there unakuanga sasa umechanuka na kichwa yako sasa juu unajua watu wengi, umeingizwa magrupu za Qatar na wapi na wapi.
That's true.
So I started, mi sikumpelekea mtu, but mimi nikituma nikiona kazi imepostiwa kama ni Berlin, mi na text huyo mtu haraka haraka namuuliza uko na kazi gani? Mmoja ananiambia niko na security. Nikamwambia security uko nao? Nikamwambia niko na wao. Immediately nikapost na nikaambia watu wakanitumia picha zao. Unajua security you must go to portal, passport portal, you scan and you send. Na video jina yako ueleze wewe ni nani, wajue kama unajua kizungu. Mimi nikamtumia. God is good, alimchagua. Akaniambia down aende afanye medical. There is one watu wajuangi hapa, nieleze vizuri. There is different between medical ya kawaida na GCC medical. GCC medical wako na medical zao ziko hapa Kenya. And those medical you book online. Kama unaenda Saudi lazima ufanye medical na unafanya na wasu akisha kuchukua zile wamekupima zile vitu, they just send to the GCC, wako na nini zao, waangalie kama uko sawa, ndio wataangalia medical yako kama iko sawa, then online wanakuwekea fit. So mimi sikuwa najua hivyo. Akaniambia no, you have to do this medical in Gamka. Nikamuuliza what is Gamka? Akaniambia no, nitakuelezea. So mimi nilidirectiwa na Mwarabu. Yeye alibook medical akiwa huko, akaniambia hiyo receipt enda nayo mahali fulani Nairobi, I know. Kijana akafanya medical akapita, tukatuma medical passport na akapata visa. Na mimi nikalipisha 120.
Hey.
Nikabuku ticket. Kijana akaenda. Nikapata faida. My first time kupata 70,000 cash.
Cash, cash, cash. Itara cia thirĩ.
Nilikuwa na bogi ilikuwa na shida kunifuata.
Eh?
Juu nikinyoa unajua kwa shule na wengine majamaa. Kale kasingo chukueni. Kila kitu. Mimi saa hii klasi yangu mwezi nifikia. Bedi sita. Tu vitu mzuri. Ile nimepeana roho safi. So muna I started there na watu wakaanza kunijua through ule kijana alienda. That is 2018. 2019 sasa nikaanza kupata kazi mingi. Kazi mingi.
Watu wanataka kwenda majuu.
Watu wanakuja, but na avoid the commission work. Commission work it means that ile kazi unanilipa na kupeleka. Nikaingia kazi wa wasichana.
Nikakuja nikapata the same Bahrain, nikapata Waarabu wanataka wasichana. So hawa wasichana ni wafanye medical, wakishafanya medical wakiwe visa waende. Mwarabu will pay me my money. Then nikakuja hivyo hivyo 2020 corona ikakuja. I thank God again, kuna mahali nienda nikafanya interview 2018 huko Mombasa Road. Nilifanya mimi na timu moja. Sasa pale Ichala akaniambia, wewe mashini kama uko sawa, huu dem ndiye ako sawa. Nikamwambia ni sawa, sababu niko na kazi nafanya, siku feel mbaya. Immediately corona imekuja after 2 weeks, the same company. So nilikuwa nafikiria ujue sasa tumefungiwa, sasa hakuna anything. Unajua uko town una kitu ya kufanya. After 2 years nilipigiwa na ile kampuni, tumefuta yule msichana, wewe kuja kazi.
Hii.
Yani
After 2 weeks.
2 years.
2 years, that is.
Yes.
Hii.
Walinipigia. Wale walimfuta time ya corona, mimi nikakuja. So mimi time ya corona nilikuwa na pesa na nilikuwa na gari.
Time ya corona.
Mimi 2019 nilinunua gari KES 030A ka premium. Kalikuwa kanazimia hapo naongeza maji.
KAS.
Yes. Kalikuwa kanaenda Meru. Kanafika Kambiti. Ai.
Gakamba gakahora.
Unaona kwa barabara unaona ni kama kuna mahali makaa inachomwa.
No nduramaka.
Eni. Another my friend, wakati unajua huyu naye mwenye aliniuzia hii gari aliniambia hii gari utalipa ikiwa parking. Ukimaliza kulipa ukujie. Nikanunua 230.
Alikuzia pesa ngapi gari? 200,000.
Ma 30.
Na ũkũrĩhĩra parking.
Parking. Hakuna na hakuna kugurumisha.
Gũtirĩ gũtwarithia ngari mwanake.
Eni.
Reha ngari ĩ parking.
This my friend alikuwa shule. Tumelipa imebaki 15. Akaniambia hapana, hiyo gari lazima tuende leo. Ile fee yake 15 akaniongeza. Tuende gari. Kuendea gari itaguruma. Tushalipa gari igurumi.
Na mzee ashakula pesa.
Eni. We tukafanya ukarabati ikaguruma. Unajua niko na gari sasa. Na niko one bedroom. Kuna kitu unaniambia sasa. Na nimekula pesa ya sasa nimesikia how is agency inakuanga. So niko na gari, unajua sasa naenda kazi 2020, naenda kazi, naenda kazi. So that 2020 Tulitengeneza.
Gakari nĩ gekũruruma finally. KAS.
Lakini kalikula pesa kama hiyo double kutengeneza. So hapo nikanunua like for that. Lakini kuuza niuza 230 ile ile.
Oi Ngai. So nĩ ũgũcoka gakari ũkendie?
Ni. Sasa unajua wakati wa corona nimepata pesa. Si nimeenda Mombasa. Nimekuja na Ractis KDB. Hamko umenunua?
Ractis.
Yes.
Ractis.
Yeah.
From KAS to KDB.
Yeah, so nilikuwa na gari mbili nazipark. Nasema
Hata kama haigurumi sana.
Unajua niko na gari mbili.
Hata kama inachomeka. Hata kama inachemka chemka hii.
So kazi imeniingia. After there sijakuona anyone. My girls is doing well because on recruiting agency it depend with the agency. Agency matters a lot. Me as an agency really matters a lot how I treat my girls. How I treat my people. Ni muna silalangi. Because anytime I receive a call, this house is not good, this house is not good. So after there 20 sasa corona simation niko sawa, nimenunua na nimekuwa niko sawa. 2021 nilianza process ya registration ya kampuni ambayo inaitwa Willy Royal Services ambayo tuliko Thika. Registration nilikuwa nimeona 2018 nikaona ni 5 million. So mimi naona ni 5 million, sikujua when we're opening the company there is what we call, I think, nominal capital, which is supposed to kuweka 5 million. But after umeregister kila kitu, umefanya ile kitu inatakikana, because when you are opening a company as a registered company, you're supposed to have your office, you're supposed to have the CR12 incorporation, I think, na hizo document na good conduct na lease mali umekomboa nyumba na hizo document zote ukishapata, you upload to the portal inaitangwa NEA, National Employment Authority. Ukiupload wataona document wakwambia ziko sawa, wait for inspection. Ofisi wanataka kubwa, iko kwa manager, HR, yani HR, the reception and ama secretary and director. So hiyo ofisi inastahili kuwa na watu kama watatu, I think watu kama watatu.
So mi nikaanza na Mungu akanisaidia sana because nikianza kampuni nilikuwa napeleka wasichana Lebanon and he was doing good. I've never get any complaint. Nilikuwa napeleka Lebanon. I managed to open office 2022. Ofisi pekee license, wachana hizi documentation. Ukiwa mtu mpya you need now recruiting ni 500,000 ndio kuwe sasa uko na kila kitu, uko na ofisi. Then from there 2018 walikuja wakaintroduce kitu inaitwa Musaned ama Enjaz. So msichana yote anaenda Saudi mpaka aende training, atrainiwe vile anastadi, akae na hao watu. Ikakuja tena wakasema all the process itaenda through labor. So every document, either ni good conduct una upload kwa labor, whether ni hiyo contract amepewa na Warabu unapewa na labor, una upload. Shule certificate unapewa na labor, na medical na kila kitu una upload huko kwa labor ndio wakuprovie. Then kukakuja our government walifanya poa sababu walikuja wakaagree na Saudi. So mi nikiwa agency kwa kampani yangu nastahili kuwa na slot nne. So nastahili nisaini Waarabu wangapi? Wanne. That is now Saudi. I can't go beyond that. Hao sasa na supply watu kwao. And the money that anakulipa anakuwekea kwa akaunti yako ya kampuni. So usitoroke. So mimi nika apply kampuni 2022 na nikapewa license. And you know license ina expire after one year. Then after umepata license lazima uapply kitu inaitangwa hiyo Musaned, na uta apply hapa embassy ya Saudi hapa Kenya. Tuka apply, wacha tungoje. Nilingojanga hiyo system for 6 months. Ikafika mahali nikaona nalipia ofisi bure because I was doing this work because of Saudi. But finally one morning nikaona nimepewa, nikaona email nimetumiwa, nimepewa the system. Na ndio nikapata Waarabu and we started job. Mna nilipeleka watu wengi sana. Not less than 300.
Na ũramatwara kũna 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 kũna?
Sasa hiyo ni Saudi sasa na sana sana Qatar.
Na hĩndĩ ũrarora kĩ na kĩ na kĩ nĩgetha mũndũ ũcio rĩ, wĩra ũrĩa arathiĩ, wĩra ũrĩa wamwĩrĩra gũkũ nĩguo gũthiĩ gũkora kũrĩa. Kerĩ nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ rĩ, wĩra rĩngĩ ũmũreme rĩ, ta rĩu we wĩ ta agent rĩ, wĩkaga atĩa?
What we normally do,
Mũndũ nĩ athiĩ wĩra rĩngĩ nĩ wamũremera, nĩ akũhũra thimũ, "Willy, mimi kazi imenilemea." What do you do?
What we normally do, nirudi nyuma hapa kidogo. Msichana kama anaenda kazi ya nyumba, house help ama house maid nitumie jina. Contract inatoka Saudi na inakuja kwa system, inakuanga inakuonyesha unaenda kufanya house help contract, and that is the contract will approved by the Ministry of Labor pale Kasarani, NEA National Employment ndio wana approve. Hiyo ni ya wasichana. Hakuna vile naweza kupea contract unaenda driver na unaenda kazi ya nyumba. You get? But I'll come and tell what people they do. So pale Saudi mtu asikudanganya alidanganyiliwa. Muna uwezi. Because the contract shows what you are doing. Na ukipeleka embassy ukastampiwa visa waone is different, wana reject. Na contract msichana anapewa nasoma makaratasi kama nne uelewe. So you can't get the visa kama contract yako inaendeshana na ile vitu mmefanya kwa system. Number two, kama ni Berlin ama Qatar wako na contracts kama ya Saudi, still msichana lazima afanye interview, umwambie unataka kazi ya nyumba ye, ongea na your sponsor, msikizane. Hiyo sasa, hiyo huwezi pewa. Sasa hiyo inakujanga kwa professional work like drivers, like construction workers, carpenters, mason and what have you. Number two, hivyo nimepeleka msichana pale apate shida, my company is registered, my office is registered, and there is another office in Saudi Arabia, it is registered. There is another office in Qatar, is registered. If ule msichana amenipigia hata saa 8 za usiku, I have to communicate with the office haraka haraka, my girl have a problem, na niende kwa system haraka haraka nione alienda na ofisi gani, na hiyo ofisi namba zao ziko hapo, mpaka sponsor mahali anakaa na kazi anafanya. I'll just tell the office immediately, office watapigia the sponsor. Msichana analalamika. I always tell them back to the office, rudi kwa ofisi to solve while you are there in the office. Wacha kuniambia uko kwa sponsor. I always tell them anakusumbua usifanye, don't, usikuje kwa room yako, usitoke kwa room yako. You know the sponsor will call the office. Ile msichana ulimpea afanyi kazi, amekataa kazi. What is the problem? Sijui, mlete kwa ofisi. Let's solve the problem. Akiwa kwa ofisi ya wapi? Ya Saudi ama ya ile yako. Akiwa kwa ofisi sasa, mi niongee na yeye.
Then kama msichana hataki kazi, what I normally do, like Willy Loyo ama mimi sasa, I book ticket for you, rudi. Mi sitaki mambo mingi. No, kama umemaliza 3 6 months, you supposed to book your own ticket. Because nilikubukia kwenda na umeamua wewe hutaki kabisa na umemaliza probation na kila kitu. But kama hujamaliza 3 months, I'll book your ticket. Hata kama umepitisha hiyo 3 months, I don't need any problem. I'll book your ticket ufanye nini? Urudi Kenya. That's what we normally do. Na let hata nikwambie, Muna, any registered agency ni ngumu sana akuibie and the office is operating. While office is operating na akuibie pesa na aende ni ngumu sana. The different tujui, kuna recruiting agency wako na license na kuna those wanajiita tour and travel, sijui consultant, sijui nini, na ndizo mingi sana kuliko agency.
Andũ maiyagĩrwo ha? Ni ndanaigua ndanagia complain icio nigetha hote gũteithia mwĩroreri mũno. How comes twanaigua atĩrĩrĩ, ai, mimi nilikuwa najua nakuja kazi ya supermarket, tena nimeambiwa ni cleaning, mimi nilikuwa nakuja kazi sijui ya nyumba. Yani kuna vitu tu Nĩũkoraga wĩra ũrĩa ũrerĩirwo rĩ na ũrĩa wakora rĩ, they are different.
Yeah, naelewa. Now what we normally do, na ndio nimekuambia hapa, ndio inakuja na hii registered agency and non-registered agency. Kama uko registered and you money, utadanganya mtu. Kama unaenda construction, helper ni mtu wa mkono, hiyo ndio unaenda. Kama unaenda mason na umefika umepewa kazi ingine, ustahili kufanya kazi because your visa imeandikwa. Your visa unastahili uangalie visa yako and professional ama occupation. Wewe visa yako inasema nini? Si nilikwambia unaenda waitress? Mbona tena umepata ni housemaid? You don't supposed to travel, and people waelewe hiyo kitu. Pewa your contract. Even Google the company, because any contract utapewa na kampuni ya kule, kuna namba ziko hapo za ile. Google your company. Even those people wenye wanauliza job wana feel, because kama nimekupea visa ama contract, because first utasign contract. Unastahili uandike uli apply nini kwangu, driver. Mbona sasa imekuja nakwambia ni helper? Why? So unaona hapo sasa, ukiona mtu anakwambia hapana, wewe enda, ikiwa hivyo utapewa gari ukifika, nothing like that. Visa yako hata uende uko electrician, then umeandikiwa helper, utalipwa salary ya helper, na hata ukienda kwa labour ya kule juu, labour ya kule wanafuatilianga, watakwambia visa yako inaoneshana wewe ni helper. Yes. Na then those wale wengi, kuna watu tunaitanga brokers, wale wengine wanatutetea watu. Atamuuliza uko na kazi gani? Nataka electrician. Amwambie sawa, iko. Mimi akinitumia ule mtu kama mimi sasa, atanitumia mtu akiniambia huyo ni helper. Wakati client ataona ile visa, ndiye ananiuliza kwani siliambiwa nini? Namwambia ongea na agency yako. Because today muona sahi kama uko na mtu unataka nisaidie, utaniambia Willy, kuna huyo mtu anataka kazi. Ni kazi gani anataka? Anataka plumber.
Lakini mimi alikuwa ameniambia.
Lakini ule wewe umemwambia, wewe sasa unajua ni wewe uko naye, umemwambia plumber iko.
Sasa mimi ndiye broker.
Wewe ni broker, lazima ukule kitu katikati. Wewe utamwambia plumber iko.
Oh.
Sasa visa ikitoka itakuja Kiswahili, wewe enda hiyo ndivyo wanaandikanga juu hakuna hizo visa.
Hivyo ndivyo wanafanyanga watu wengine.
Hizo ndo wanafanyanga sasa watu wengine. Sasa mimi Willy, because the end of the day ukifika pale ukatae kazi na stahili nikurudisha na nikurudishie pesa yako because nilikudanganya. And that you cannot apply visa before you sign the contract. So kuna kitu nataka kuambia hapa, soma the contract.
Ta reke tuge atĩrĩrĩ Willy, nĩ ndĩrenda gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Bataire gwĩka atĩ nĩgetha ndikahĩngĩcĩke wĩra-inĩ ũyũ? Kĩndũ kĩa mbere.
Kitu ya kwanza, unataka kwenda kazi gani? Example. Electrician.
No, I'm now assuming mimi nimeconnectiwa na wewe through broker.
Yeah. First thing,
Nigetha mũndũ ũyũ, nigetha ndikarĩre rĩ, na in between hena broker rĩ, nigetha niĩ nawe tũtikanarũe rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa rĩu niĩ?
Hapa kuna ugumu sababu broker akinipea
Juu sasa mimi nilikuwa nimeambiwa na broker kazi ya driver iko, lakini broker alikwambia, ah, huyo the clean si za chapa.
Yeah. Pale kuna challenges mingi sana.
Hizi contract yani hebu tueleze, hebu tuchanue.
Hapo sasa ndio nataka sasa uelewe vizuri sana.
Tuchanue. Yes.
First thing, ukipewa contract, make sure your contract umeona hii ni number ya mahali unaenda. Kwa contract kuna namba zinaandikangwa na kampuni inaitwa aje. Take your time to Google the company name. And because wako WhatsApp, wa text na watumie contract, waambie nimepewa hii contract, is it true? Watakujibu because wameapply visa yako. Number two, uliza the broker ukiwa client, umenipeleka ni wewe uko na hiyo kazi direct ama kuna mtu mwingine ako nayo direct? I repeat that. Wewe Muna, hiyo kazi ni wewe uko nayo ama kuna mtu mwingine amekupea? Wewe useme Ni mimi. Okay, give the contract. Nione contract iko sawa. Let me consult the company yenye naenda. Unajua unaenda kwa kampuni kule, si ati unaenda mahali ujui. Wacha niangalie hizi namba nione kama zinaweza enda, because sisi ndivyo tulifanya. Sasa naeleza niko open vile sisi tulifanya, tujue ni ukweli. Na sisi tulifanyiwa interview hapa tukaambiwa ukweli, visa yako itatoka ikiwa helper, but utafanya operator. Na we agreed both of us. Sasa wewe ukiwa client na umepitia kwa Muna, uliza Muna hiyo swali kwanza. Muna akikwambia ni ya mtu mwingine, then let me communicate with the agency.
Direct.
Direct. I will not talk about the commission. Aniambie because nimepata hizo cases. Mtu nimetolea visa, wakati wa kutravel amekataa. Juu agency alimwambia unaenda plumber na visa inasoma helper. Nitakuwa na kazi ngumu sana uconvince the company tulikosea, alikuwa hii na hii na hii na hii. Because broker atakuja akwambie nataka job ya haraka haraka because anataka pesa. Nikuulize uko na client wa gani? Niko na electrician. Nimwambie sina electrician, niko na helper. Aniambie, anaweza niambia atafanya. Lakini mimi kivyangu vile nafanyanga, nakwambianga ukuja kwa ofisi nataka namba ya client. Kuna I have a paper or contract plan, lazima client azaze details zake na next of kin na everybody. Ndio saa ile visa inatoka tutakutafuta. Kama tupati hizi tumwambie visa yako imetoka, kuja tu ofisi. Wewe lipwa pesa, mbona uniletee? Tutaulizana na wewe. But mimi sitaki kuface client. Nirudi nyuma kidogo, pia wasichana wanadanganyangwa. You know someone who ametravel Qatar na anaenda kwenda Dubai, you don't suppose kulipwa na ule mtu haja travel. Qatar, Dubai kama sasa inapeleka wasichana kazi ya nyumba ama house to house. Either utapewa nyumba na waambianga either utapewa nyumba ama house to house. House to house means unaweza fanya nyumba leo, kesho fanya ile. Kama ume travel na umefanya interview umepita na umeambiwa juu lazima ufanye interview hivi mkionana pale kwa Zoom ni 1200 dirhams. That is around 43,000. Kama unaenda Oman sahi, kama ume travel Oman, kama uko na experience ama huna, salary ni moja 80 pesa ya kule equivalent to 26,000 or 27. Lakini pale hule agent amenipea wasichana, kama zuzi nimekuwa Kisii kutafuta wasichana. Akinipea wale wasichana ashawambia, hii kazi wewe utalipwa 30,000. Mimi nikikuja kufika airport ndio msichana ataniambia, so mshahara ni hilo ile, namwambia, namuuliza gani? Si 30,000. Namwambia agent wako alikwambia hivyo? Aniambia yeye ndivyo aliniambia. Kama zuzi agent amenipea. Msichana kufika airport alikataa kwenda because amedanganywa nini? Salary.
Ai. Tugwika tuhote kumenya mabroka maya. Tutafanya aje?
Now the question is, ukiwa client, kama unajua agency, unajua Muna tumekujua.
Arafu ule kiro ki ujoke na kia riri. He mũirĩtu rĩu he mũirĩtu mũrata wakwa mũno kuma gwitũ Laikipia. Aranjĩra atĩrĩrĩ, nilikuwa Qatar. I think Qatar. Sasa nataka kwenda Dubai. Rĩu ũcio gwĩka atĩa? Na juu najua Mary najua utaona hii video.
Hata mlete kwa ofisi. Mlete afanye interview na Mwarabu wake na ofisi. Mwarabu atakufanyia interview akwambie, what's your name? My name is this. Kwa miaka ngapi? E. Okay, umefanya experience wapi na wapi? Qatar 2 years. Ulimaliza? Yes. Ulikuwa unafanya kazi gani? Cleaning, laundry, kukalisha watoto. Oh, so uko ready kufanya Dubai? Yes. Salary is 1200, 43,000 per month. Contract is 2 years. Are you ready? Yes. Ni hivyo. Simetuma vitu zake, akichaguliwa nimwambie anza process sasa. You don't take any money from until kama Dubai tunalipisha because wale wanakupea ticket na visa. Ukichaguliwa hivi ufanye attestations and good conduct, lazima upeleke Dubai Embassy wa confirm uko sawa. Wachana na DCN, wachana na Foreign Affairs, wa confirm wao wenyewe na ipigwe stamp. So pale yeye akitoka atatoka na contract yake na akijua. But wewe ukiwa Muna utamwambia kuna hiyo kazi ya Dubai.
Kama saizi aniulize nimwambie, yes, kazi Ziko za Dubai.
iko. Na ni cleaner.
Ziko. Unataka kazi gani?
Na tunalipisha 120. Ni Muna.
Sasa mimi kama broker.
Na akikuja kwa ofisi unajua tushaongea. Mimi si akiniuliza commission nitakwambia ongea na broker wako ama mtu wako. That's not my work because nitakuharibia kazi. But ataambiwa salary juu amefanya. Wengine wataki mtu afanyie interview kwa ofisi yako because labda amekula pesa mingi na labda sasa amemdanganya, anaenda kazi ya waitress. Wewe ukishamweka kule, ukishafika utajipanga.
And that is very bad. And ndio nakwambia hapa kuna this watu wako katikati hapa. Na hapo ndio tunaumia. Sasa huyu msichana until akuje ama yeye aende kwa system andike National Employment Authority, wacha niangalie agency zote ziko registered, utanipata hapo. Enda kwa hizo agency. Agency registered, hata akikuiba pesa, I swear atakurudishia hata kama ni miaka 10. Ask me, labda toroke Kenya. Kitu ya kwanza huwezi renew license kama uko na kesi. Even there they don't quick ati kukustaki, utakuja kurenew hiyo license. Ukifanya vetting utaambiwa uko na pesa za wenyewe lipa. Uko na kesi fulani fanya. But hiyo mtu ako na consultant sijui nini, yeye atachukua pesa leo na afunge ofisi na aende. Mimi nitaenda wapi? Watanifuata mpaka kwetu nyumbani. Because niko na all the details street, mahali ofisi yangu iko, everything. Ukiweka location yangu hivi uingie Willy Royal itakuleta mpaka mahali niko. You get the point? Sasa mahali hapa katikati, hakikisha umejua who is the real agency. Okay, muulize ni sawa naenda na agency ya Kenya inaitwa aje? Willy Royal. Si Google Willy Royal upate namba zao pia uwapigie. Kuna kazi ni apply kwenu, niliambiwa ni kweli ama ni uongo. Some wamedanganywa wanaenda cleaner Dubai na mtu amekula pesa. Wakati job ya Oman imetokea ama Qatar yenye labda ulipi pesa, anakuambia henda hii ya Oman unalipo hiyo pesa ulikuwa ulipwe Qatar ama ulipo hiyo ulikuwa unaenda ya cleaning, na mshahara itakuwa same same, na kazi si ya nyumba, ni cleaning pia huko. Umemdanganya, amekuja kama ni msichana hajaniuliza anything, kufika kule atapata mambo different. Sasa relationship yangu ya ofisi kule na mimi tumekosana because wataniambia unadanganya wasichana. Now I have two offices in Oman. Wananiulizanga, these girls from village? Yes. Is from you or other agent? Naambia because kumpea story, oh, unajua ni agent alileta, unajua ni nini? Hiyo ni story unampea. What is your work? So please, me I beg people, any person that unajua hana agency is a broker. Ama any person that unajua, na broker si wabaya, kuna wale wazuri sana, kuna wale wapoa sana. Please fuatilia na kuuliza mwenye unaniconnect na yeye, juu unajua unaniconnect, kampuni inaitwa nini? Fanya nini yako vizuri, ujue hiyo kampuni na ufuatilie the salary, because muna siwezi peleka msichana because of 30,000 nifunge kampuni nimelipia 500 ama 1 million. I can't do that. That's the problem yenye tuko nayo na wasichana. But kudanganywa kote unaenda hii kazi sana sana inatokana na the person who is between us and the client.
Mũndũ nĩ aima haha, nĩ athire aruta wĩra mĩeri 5, nĩ aigua nĩ arenda gũcenjia wĩra ũcio. Ta wĩ ta agency wĩkaga atĩa?
Ni ngumu.
Ni ngumu. So it's good to be honest, wĩra mũndũ hau nĩ haritũ.
Ni ngumu na sababu Ni ngumu sababu umetoka na contract ya 2 years hapa Kenya. 2 years. No, Dubai tunasemanga ukimaliza 6 months, probation ya 6 months. If you don't need that work, pay the company in Dubai. So walikupea ticket na visa. Pay them the money, wakupee free visa, wewe tembea kwenye unataka. Hatukuulizi, tutakurelease for those 2 years. Bora umelipa sala yetu. So ikifika hapo ukuwe uwezi for that, mimi nakwambiaga just back. Rudi tu. Sitaki tusumbuane. Yeah.
Twanaigua atĩrĩrĩ, kũrĩ reke nyambe ngũrie, ndĩna ciũria nyingĩ maĩ.
Uliza zote.
Niĩ ndanaigua kesi nyingĩ mũno, mũirĩtu nĩ athiĩ wĩra ta wa nyũmba, nĩ akinya hĩndĩ nĩ arwara, atĩ anga ndararigitwo, ndaratikĩrwo care. Na rĩngĩ nĩ akũhũrĩra thimũ, "Oye Willy, niĩ ndĩ gũkũ, niĩ watu wanishughulikii, matiandwara thibitarĩ, matira." Mwĩkaga atĩa? We wĩkaga atĩa?
Kesi kama hiyo, ukiniambia ofisi kwanza, ukiniambia uko mgonjwa, kama nilikuwa na kesi kama hiyo asubuhi, ukiniambia like uko na shida, kitu ya mbele before nianze makelele zangu, I'll contact the office, because pia mimi sina ruhusa ya contact the sponsor, niko na ruhusa ya contact my office in that country yenye sasa kama vile niko na ofisi hapa, I'll contact the office na niwaambie msichana wangu ni mgonjwa na the sponsor is not taking care, ampeleke hospitali. Wao watatake step ya kupigia sponsor, na nikiona sponsor kama anakataa, mimi I always tell, I'm sorry to say so, I always tell my girls, na wanajua wale wataniona wale nimepeleka, hata kosa mtu mmoja, Nawambianga kataa kazi, kaa kwa room yako na ufunge, jifungie kwa room yako. The office will call me, your girl have refused to work. Niwaambie arudi kwa ofisi kwanza, msolve the problem. Zuzi nimepeleka msichana.
Airĩtu.
Nimepeleka.
Mũtigũgĩkena mũno tondũ ũyũ nĩ aramũtetera mũno.
I swear utaona watu wata comment. Nimepeleka msichana from Kisii. Hata nilicheka sana. Ajui ni Ramadhani. Amefika kule, amepata ile time wanakula ndio amefika amepewa food. So atapata food saa ngapi? Si ni hiyo masaa tena umefungua.
Even I have those voice here. Then msichana akaniambia amekaa hajakula. Ofisi ikanipigia, "You know what, this girl amekataa kazi." Nikamuuliza kwa nini? Acha afike kwa ofisi tujue. Nikapigia msichana, nini shida? Naambiwa umekataa kazi, what's the problem? Hapana, nilifika huku, imagine sijapewa food, hata maji sijapata, moto juu kule ni baridi, juu sahii ni baridi. Ehe, nikaambia ofisi. Ofisi ikaniambia hapana, alipewa chakula. Nikamwambia acheni kuniambia alipewa chakula. First thing, sikiza sponsor na sikiza msichana ndio tuongelelee. So nikaambia msichana, go to your room, kaa lala, vumilia tu for now, because Mwarabu hawezi kaa na wewe 2 hours hapo na ufanyi kazi ya kuweke hapo. Na si walimrudisha kwa ofisi, na tuliona sponsor akona makosa, na nikasema siende hiyo nyumba tena. Mambo ni mbili, naambianga ofisi mambo ni mbili: nirudishie msichana wangu ama mtafutie nyumba poa. Na Waarabu wanakutafutianga three, nyumba tatu. Hii ukilemewa ingine, ukilemewa ya tatu nyumbani. Wakaniambia ina shida. Wakaniambia tunajua kazi yako, wacha tu solve your problem. Msichana is happy now. Is doing okay. So pia wasichana nawambianga aje, kuwa mgumu, huu mtu hawezi kuua. Unaona historia ati sijui Mwarabu alikuua, ni wapi hakuna sheria Kenya ama the other countries? Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo story nitakuja kupea baadaye. Wote tunasikia watu wanakufa. Msichana nawambianga na nawaongeleshanga, nawambia ukienda pale kuwa mgumu. Juu muna this is a human being. Na mimi kuna mahali nipitia kule. Si mimi nilikuwa huko. I know those people. Hakuna kitu unaweza niambia. So that's how I handle my cases. Na hizo cases zikiwa hivyo zinakuanga poa, especially za wasichana. Hutaipata any complaint. But nawe umpeleke, wewe una barua na una anything, wewe ushapata chenye umepata, wewe unaenda huko.
Hata ile ofisi haitakusikiza.
Sasa hata haikujui. Mimi ni mimi wanajua kama Willy. So tuko na failure kwa agency pia sisi, and still wasichana and the office. Like now kuna ofisi nilikuwa nafanyanga nayo Saudi. Ukienda upate shida ucomplain, kesho ni flight rudi kwenu. Hata wataki kusikiza. So mahasara ni mimi na yeko tu, because I have to do replacement. Huyu umerudia tiketi ya kurudi umlipia, ile alienda nayo visa, so hapo replacement umfanyia wasichana kama watano. Yeye ana make money. Wewe unafanya kazi za hasara tu. Una get? So hiyo ndio kitu moja.
Bas, sasa Willy, tukimalizia, ũngĩteithia andũ atĩa arĩa manakonwo mbeca kana mũndũ ũrĩa kanakonwo mbeca?
Okay, vile mi ningeambia wale watu.
Haya, ũtanacokia kĩũria kĩu rĩ, sorry, na ciũria nyingĩ mũno. Ũcokanĩrie ciothe hamwe. Ciothe ciothe hamwe. Thaa ici wĩna mawĩra marĩkũ na marĩkũ na marĩkũ na marĩkũ na marĩkũ?
Like for now niko na kazi Oman ya wasichana. Niko na kazi Dubai still ya wasichana. Niko na kazi Dubai ya construction workers, helpers, watu wa mikono, electrician, plumbers.
Sasa hao ni wanaume?
Hao ni wanaume, plumbers. Niko na all the, unaona, construction worker, that plumbers, electrician, masons, steel fixers, all those niko na hizo kazi na ziko ready. And don't pay me anything until you get your visa, until you see your contract is okay. Don't even coin, but kuja kwa office, we do agreement. Mimi Willy.
Yani mtu akipata visa hivi sasa akulipe?
Unilipe, because now I'll need to book your ticket, even I'll need to pay Mwarabu kule ama the office ama HR, because hizi kazi tunanunua. Don't give even coin, come to my office, agreement. Na kitu ingine tunachukuanga passport yako, hiyo ndio guarantee yetu, because some utawatolea visa juu alisikia ni free, wakikuja kwambia, unajua nilikuwa mali na ngojea na iliruka, sasa nitafanya aje? Unajua hiyo visa ukitolewa kule ina cost around 4000, around 150,000 kule ndio upewe visa, then umekataa kwenda, I have to pay ile. Na kulingana na sheria ustadi ukaa na document ya mtu, but now ndio nasema kuja usign contract. Mimi nimeapply kazi ya plumber na mimi visa ikitoka nitalipa. Me don't pay anything. Hata until you get your document, hata shilingi usinilipe. Yeah, don't pay me anything. Yeah.
He andũ rĩ acio manakonwo ũngĩmera atĩa?
Ile kitu mimi naweza waambia, kitu ya kwanza muna wakati umekoniwa pesa na agency na ina ofisi, itakuwa ngumu sana because that person anaweza kuwa na change simu. Mi kitu naweza waambia, naweza kataa kuongelea wale wamekon juu utaripoti hiyo kesi itakuwa kuzungushwa.
But kama umeconfirm agency is registered, go to the National Employment Authority, check the whole registered agency. Mimi nikikon kama Mwenda, you supposed to kuniripoti polisi itakusaidia. Go pale Kasarani, National Employment Authority. One day, one time nitaenda pale na watanitolea faili yangu, kuna ripoti na wanakupigianga wanakuambia kuja, kuna kesi yako iko hapa. Tafadhali wacha watu angalie registered agency. Hiyo ndio kitu ya maana. From there register, na usitoe pesa kama hujajua kama ni registered. Number 2, hizi ma deposit wacha. Na kitu kingine nataka kuongelea Muna, sisi sana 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 hatuibangi zile pesa. Mimi pia kule kampuni taniambia kulingana vile Kenya wanatutesa, tuko na visa 100 na tunataka kila mtu deposit ya 20,000 ndio tuwekee visa. That is guarantee. Muna watu wamekuja wamekulipa 50-50. Hiyo ni pesa ngapi watu 100? Ushatumia ule Mwarabu. Hii ingine si labda umeweka. Ule Mwarabu amepotea. Sasa ushaingia kwa crime. Na that why I said I always deal with it. Better ni deal na company moja, but I don't need your deposit. Mimi sitaki kuuza pesa ya mtu kama vitu zijatoka. Because hapo ndio naye shetani anaanza nanga na wewe. So check the registered agency and go to the office.
Tugukinyia hau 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 muno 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 muno. Tuhe namba yaku ya thimu Willy. Na hii namba mchukue vizuri sana. Muwe namba ĩno wega. Wewe wĩna kĩũria, we ũkwenda gũthiĩ wabici, we ũracaria wĩra, nĩ mũigua ũhoro by the way, tũkaigĩra maũndũ mothe metha igũrũ.
Na nĩ gũka Muna. Rĩu ũkwĩthwo na waro nĩ mũingĩ mũno.
Hii tutaithia andũ amani.
Ile time utakuwa na time mingi.
I have to saidia watu jamii.
Nitawasaidia.
Hii watu wengi si wamekoniwa sana.
Sana sana sana. Mimi wengi wananipigianga kwa ofisi, Willy nilikoniwa, haki unaweza nisaidia aje nipate ule mtu. Nikijaribu kuangalia mtu hata kama ni register na what have you hayuko. Nitakwambia hapa sasa utasaidikaje? If Muna I con you today ama if I'm a true agency na pesa imeenda, nitakwambia wacha basi nikutafutie kazi ingine ama uningojee nitafute kazi ingine uende. I can do that replacement.
Okay. 07
0728
0728 412
412 374.
Micokera kahora.
0728 412 374.
Wow.
I'm the owner of the company. Hiyo namba hata sijapeana ile kwa ofisi. That is my number.
Your personal number.
Hiyo ndio natumia sana sana. 0728 412 374.
Angĩkorwo warĩ mabũrũri-inĩ ma, angĩkorwo warĩ tuge rĩngĩ Qatar, niĩ ndimoĩ mabũrũri macio Bahrain, kana kũrĩa kũngĩ, na nĩũigua nĩ ũkwenda gũthiĩ Dubai, kana warĩ Dubai, rĩu nĩ ũrarĩkirie contract, nĩ ũrenda gũca, nĩ ũrenda gũthiĩ kũndũ kũngĩ, utawasaidia wote.
Nitawasaidia wote.
Wow.
Just come to our office. Tukuelezee vizuri. Yeah.
Wow.
Yeah.
Hey, andũ nĩ mwaigua ũhoro ũhana ũguo, tondũ niĩ Willy nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno. Unajua sasa mimi nimetoka mashinani sana.
I know, I understand.
Hata mimi sometimes pia mimi nimelelewa na wale wazazi bado wana struggle.
I know.
Wana struggle kukulipia school fees. Wana struggle. Mzazi a struggle kukulipia school fees, uniform, college ndio hiyo umeingia pia alikuwa na struggle.
Alikuwa na struggle, yeah.
Alafu ukimalizia unatafuta job, upate job, sijui upatane na broker. Tena madhe auze kagombe. Ng'ombe yake tu iende, auze tu kashamba, auze tu mbuzi zake. Apatie kibroka, ki agency hapo kibroka. Kama 200,000, ani ziende huyo madhe.
Akule pesa.
Na by the way unajua watu kama wanafanyanga wazazi wengi sana wakojeke sana ma pressure, sukari.
Sana, because it is bad. Na I think,
By the way ni ũru mũno. But nikushukuru sana kwa ile kazi unafanya, unasaidia wengi na umesaidia wengi na unasaidia wengi. So watu wakupigie simu nigetha andu moke muikare thĩ na andũ tũreke ndĩmwĩre ĩkai research cianyu wega. Before wĩigĩrĩre mbeca ciaku, do your own research wega.
That is the point.
Unaangalia agreement and everything, kila kitu. So tũgũkinyia hau.
Thank you very much.
Asante sana Willy. Na Mungu akubariki sana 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 sana.
Asante sana. Hata mimi nimeshukuru sana. Nikukaa. Unajua mimi nakuanga follow wako sana.
Asante.
Nakuangalianga sana.
Yes.
Na tutafanya mengi. Mambo ni mingi. Ya time utakuwa unaona una mambo mingi. Mambo ni mingi, tutaongea, tutasaidia watu.
Asante.
Sasa nitakupea in deep. Unajua hiyo ni ya juu juu. Kuna ile sasa wewe unajua na ingine hujui.
Sure.
Yeah.
Kweli. Asante.
Thank you very much.
Thank you. Tutafikisha hapo. Muge na ũtukũ mwega, muge na mahinda mega, muge na irathimo nyingĩ cia Mwathani. We ũracaragia kũndũ agency honest na ĩgũgũteithia ũhote gũthiĩ mabũrũri-inĩ macio wĩriragĩria gũthiĩ wĩra.
Aria na Willy na atakusaidia mengi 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 sana. Goodbye, good night.
Thank you, thank you.
Njĩtagwo Watoro wa Jĩmũ na gũkũ nĩ Skyline Optician. Gũkũ tũmũrigitaga maitho, mathĩna mothe ma maitho. Angĩkorwo nduonaga kũraihu, nduonaga hakuhĩ, ndũhotaga gũthoma, kũrĩo nĩ mũtwe, gwĩthũa maitho kana thĩna o wothe wa maitho, tũcerere thĩinĩ wa Skyline Optician. Twĩ gũkũ Kasarani, Mwiki, opposite Rugai Supermarket, na Kahawa West, opposite Gikomba Mini Market, Peters Building, second floor. Namba citũ cia thimũ nĩ 0719 888 250 kana 0741 690 023. Angĩkorwo wĩna thĩna o wothe wa maitho, tũcerere gũkũ. Angĩkorwo wĩna thĩna wa gũthoma, nĩ ũremagwo nĩ gũthoma, nĩ ũremagwo nĩ kuona kũraihu, kana thĩna o ũngĩ wothe wa maitho, tũcerere thĩinĩ wa Skyline Optician, nĩ tũgũgũthondeka na bei njega na tũkũhe macicio mathaka. Karibuni sana Skyline Optician, we care for your sight. Asanteni sana.
Ngai mwathani, Ngai, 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 Ngai. Nĩkĩ ũyũ ma? Nĩkĩ ũranjũria we? Unaniuliza nini? Nĩkĩ ũranjũria mũtumia?
Nĩkĩ mũhiki ũyũ ko ũtarona bara?
Ndĩ wa rika rĩaku. Ngai mwathani, Ngai mwathani, na thaa cigana ũrenda kũnjũraga.
Ũka.
We reke ngĩkwĩra we tũgũci, reke ngĩkwĩra nĩ ũrandĩha, unanilipa. Ũkũndĩha biũ we nĩguo ndakwĩra. Thaa cigana, saa ngapi unataka kuniua mimi? Ngai riri. Naguo ndĩna thĩna mũingĩ. Uma na gũkũ nĩ ũkũnjĩra. Ciana ciakwa ndigĩre ũ? Unanijua aje wewe?
Nĩkĩ ũnegenire ũũ na ndirĩ na ũru mami?
Aca, ũrenda kũningĩra haha nĩkĩ na nyuma thimũ nĩkĩ?
Ona ndirĩ na ũru, njũkĩte wĩra haha.
Niĩ ndĩ wa rika rĩaku.
Haha nĩho ndutaga wĩra, hetagwo Northscape Interior and Deco. Ũka, ingĩra.
Atĩ ndũĩ?
Ũka, ũka, ũka.
Ũka wambe ũndĩtie kũnjĩra ũka mũirĩtu nĩwandakaria mũno.
Amba ũke, ndirĩ na ũru. Ũka, nĩ hĩndĩ ndoka wĩra, tiga manegene.
Nĩũragũra cai?
Nĩ ngũgũra cai, ũka ũnyue cai.
We niĩ ndiendaga gũtica gũkũ barabara-inĩ.
Ingĩra. Ũka ngũgũrĩre cai mami witũ.
Bara nĩ nĩ haha ũgakũnginyangĩra haha.
Sorry mũno, tiga gũtinda ũkĩnegena. Wakĩnegena nĩkĩ? Ingĩra ũnyue cai.
We mũirĩtu mũnini, we mũhiku?
Ndirĩ mũhiku ũhoro waku.
Ngai.
Rĩu ndiakĩamba kuga nĩ sorry. Rĩu nĩ wakena ndoka wĩra.
Atĩrĩrĩ. Ko kwendaga kũnginyĩra bahati we nawe.
Ndingĩgũkinya tamenya. Ngũka nyuma na haraka.
Ii.
Haha nĩho ndutaga wĩra. Hetagwo Northscape Interior and Deco.
Oh.
Na ici nĩcio indo iria nyendagia. Nyendagia tũcinki ta tũtũ mami.
Atĩrĩrĩ.
Nĩgetha ũgĩbange.
Wĩ na mũthuri we no ndũrĩ na mũthuri?
Ndirĩ na mũthuri.
Ngai. Atĩrĩrĩ, ĩno ũkũigua nĩ ũndũ nai wakwa.
Ĩĩ. Nĩkĩ?
Waithĩra gĩkĩ ai.
Gĩkĩ nĩkĩo kĩoro tũrendia.
Gĩkĩ tũgũthiĩ nakĩo kĩoro. Na Ehe.
Kĩoro gĩkĩ nĩkĩo tũrendia. Na nĩ tũrekĩra nyũmba tũgathakaria mĩciĩ, tũkauma harĩ cioro iria cia kũinamĩrĩra mũno.
We, we, we.
Tũgekĩra ici.
Atĩrĩ, na gĩcicio gĩkĩ nĩ gĩakũ?
Na gĩcicio. Gĩcicio gĩkĩ rĩ, kĩna gacinki gaka, ũgekĩra gatapu haha, ũgethamba tũmoko twaku na ũkerora.
Ii. Gũkũ nakuo nĩ kwa buraci.
Gũkũ nĩ kwa buraci.
Oh.
Gũkũ nĩ gwa kũiga tũmaguta.
Hehe.
Tũmaguta twaku, tũindo twaku. Nĩ wakĩona?
Ndaigua Kamwe na cinia nĩ yake ĩno.
Ũka nguonie tũindo tũngĩ. Ici nacio rĩ, andũ nĩ gwĩthamba na moko hau nja. Haha no tapu, no ya moko ya kisasa.
Ona no ya moko.
Nĩwona, na twĩna shower.
Atĩrĩrĩ.
Maĩ mahiũ, shower ya kisasa.
Kaiciguana kũndũ kũngĩ ndathiĩte Mombatha ngĩkora nyamũ ta ĩno.
Ũrakorete ta ĩno.
Hĩ, hĩ, Ĩ maũndũ nĩ macenjirie atĩa?
Nĩyo twĩ nayo ĩno. Mathaka makĩria.
Nĩ ndaigua ũguo Ngai.
Rĩu rĩ, nĩ wakĩigua?
Haiya, kaĩ.
Gũkũ nakuo rĩ, Ici iretwo SPC.
Ici nacio nĩ cia kĩ? Ndauga nĩ ngũ we nawe.
Ti ngũ. Ici nĩ SPC flooring.
Nĩ cia kũ?
Nĩcio tũraka nacio thikũ ici nyũmba. Tũgaciĩkĩra. Andũ arĩa makĩte tene magekĩra tairo rĩ, tũroka tũgacigĩrĩra igũrũ na nĩ ira Nĩ cia gũtũma nyũmba ĩgĩe rugarĩ na ĩthakare na itiranyua maĩ.
Nĩ cia wĩra ũrĩkũ ũyũ rĩu? Aya. Atĩrĩ.
Na ciĩna kara.
Ũguo ndau ndegũcoka gũkoma nja weekend.
Gũtirĩ heho.
Haiya, Ngai.
Nyũmba yagĩa rugarĩ na ĩthakare.
Na nĩ kara ciothe nĩ wona ũguo.
Ĩna mĩthemba yothe. Na tũramĩkĩra bedroom, sitting room, dining.
No kwanja. Gũtirĩ handũ itangĩkĩra.
Gũtirĩ handũ itarekĩrwo. Na itirĩ na wĩra mũingĩ. No kũingĩrania.
Harĩa nguonera mbeca rĩ, harĩa nguonera mbeca rĩ, nĩ ũkũnjia kama nĩ mũtwaragĩra mũndũ.
Nĩ tũtwaraga tondũ na rĩu nĩcio ndagĩra. Thiĩte site, ndĩna site ndĩnayo na haha Karũgũrũ. Handũ hetagwo na haha bypass ya Kamakis.
Handũ harakwo.
Ĩĩ, ndĩna nyũmba ndĩraka. Ndĩramwĩkĩrĩra ici SPC.
Ĩno nayo nĩ ndũĩ?
Ĩno nayo rĩ, Nĩyo ĩno.
Kana no ũndũ ũmwe na ĩno? Oh, nĩyo ĩno.
Ĩretwo marble sheet.
Ti marble sheet.
Ĩno. Na ĩna kara mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ũkũmĩona ũrĩa ĩhana na nĩ nene ĩno.
Ndakĩthakara ima nĩ kara ciothe.
No amĩona. Kara ciothe.
Ĩrĩa mũndũ arenda.
Tũraka nayo bafu na nĩ waterproof.
Haya. Atĩrĩ, kamũndũ nginya itambaya ici.
Ici rĩ, ũka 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 ũka.
Ici Ĩ?
Hiũha, hiũha.
Ndũkanja mũndũ nginya itambaya.
Ici nacio rĩ, Ti itambaya.
Ti itambaya. Haiya.
Ciretwo wall panel. Tũraciĩkĩra nyũmba haha TV-inĩ.
Oh, harĩa rĩu nĩgetha kũmetameta.
Na tũkamĩkĩra na ĩno marble sheet.
Gatagatĩ tũkaiga TV.
Na nĩ mandonete kwa Jane kũhuana ũũ.
Kũhana ũũ nĩcio tũrekĩra na twĩna mĩthemba yothe ici ciothe ũkuona haha. Kara ici ciothe rĩu no gũka ũgũka webanga ũcagũre.
Nĩ ũrĩa ngwĩka nĩgetha anake akwa mahikanie, ngwamba kũmagũrĩra ici nyũmba ciao ithakare.
Na ngakũrehera site na ndĩna mabundi a ma gwĩkĩra.
Nĩ ũguo.
Hatirĩ gũthĩnĩka.
Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wangenia mũno rĩ, atĩ nĩ ũkorwo nĩ mũratwarĩra mũndũ harĩa arĩ.
Nĩ tũratwara na bado to gũtwara, twĩna nginya mabundi. Koguo watũgũrĩra indo rĩ, ndũrathiĩ gũthĩnĩka gwetha mabundi matoĩ kũruta wĩra ũcio, twĩna mabundi maitũ.
Rĩu rĩ, ingĩtua gũka rĩ, kana mũndũ mũrata wakwa njũrie rĩ, angĩũka kũ kana angĩũka atĩa?
Ithuĩ twĩ bypass, tũretwo Northscape Interior Deco.
Te?
Northscape Interior Deco.
Northscape Interior Deco. Ah, nĩ ũguo.
Twĩ along Eastern Bypass. Wahĩtũka hoteli ĩno ya Hideout. Hideout Accommodation. Hau nĩho ũgũtũkora na namba citũ cia thimũ nĩ 0717
Reke ndĩciandĩke. Ehe. Cokera 07 17 533 0 6 3.
17 533 063 6 Rĩu waumagara kũrĩ atumia rĩ, ũmahe namba ĩno na ũmacerie ũmere harĩa megũtũkora.
Ĩyo. Ngai.
Tũmacenjerie mĩciĩ nginya acio wathi ciama-inĩ acio makĩte mĩciĩ yao tene. Indo ici ciothe ndakuonia ira transform nyũmba ĩgatuĩka ya kisasa, a modern home.
Koguo nyũmba yarĩ ngũrũ no ĩtuĩke njerũ, tarĩ kanyũmba kararutirwo na hau karathecererwo haha.
Tũramĩthondeka ĩkerũha.
Ah, hau nĩ hega.
Wĩ karibu mũno.
Nengera he 200 tu ngĩthiĩ ngĩkĩnyua cai.
Hatirĩ na thĩna, reke ngũnengere kĩndũ ndingĩgũtiga ũguo.
Nengera tu hihi. No nengera cia kũruta.
Ona kĩrĩa ngwĩka rĩ, ngũgwĩkĩrĩra thimũ-inĩ nĩgetha ũgĩthiĩ ũkĩnyue gacai ona ũhote kwĩra atumia nĩ wagĩcemania na nduka handũ.
Nengera cia kũruta hihi. Nengera cia kũruta hamwe. 200 ũtĩre na 100. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ guo. Gĩconjo.